Ni afueni sasa kwa gavana wa Bungoma Wycliffe Wangamati baada ya kamati ya huduma za umma kutupilia mbali mswada wa kumng'atua afisini ambao umempa kipindi kigumu katika muda wa miezi 3 iliyopita. Awali kamati hiyo ilikuwa imesita kuwasilisha ripoti kamili kuhusu mswada huo kutokana na ukosefu wa ushahidi mwafaka. Ikiongozwa na mwenyekiti wake Majimbo Okumu, kamati hiyo inasema mswada huo uliowasilishwa na mashirika ya kijamii hauna mwelekeo na ushahidi wa kutosha na haukufaa kuzungumziwa katika bunge la kaunti.
Sisi kama kamati tulikuwa tunataka tusikize, watupatie evidence ya kutosha, alafu ndio to make a decision. Lakini ile evidence ambayo walitoa haikuweza ku sustain the next level of impeachment.
Ni swala lililoungwa mkono na kiongozi wa wengi katika bunge la kaunti ya Bungoma Juma Nyongesa, anayesema kuwa kama wawakilishi wadi wamefanya haki na watazidi kuangazia utendakazi wa gavana Wangamati.
Walituambia kwamba most of their files ziliibiwa wakiwa Nairobi, tukashindwa. Nairobi walikuwa wanatafuta nini huko? Na zote tulikuwa tunakaa Bungoma huku, evidence walikuwa nayo. Ni nini iliwasukuma tena watoke Bungoma wapatikane na file huko Nairobi ndio sipotelee huko? Sasa changamoto ilikuwa kwao, lakini sisi tunahakikishia wananchi wetu ya kwamba sisi kama assembly tutaendelea kufanya haki. Tumekuwa na mambo mengi ya kwamba sijui pesa ilitembea, kama ilitembea haikufika kwetu.
Mswada huo ulikuwa umewasilishwa na Nyukuri Baraza na Moses Lukoye ambao wanasema hawatalegeza kamba licha ya kamati hiyo kutupilia mbali mswada huo, wakisema watawasilisha ushahidi wao katika tume ya kupambana na ufisadi.
Nimebook appointment na EACC Nairobi, sio hapa. Hapa ni kama watu wanakula nao. Nimebook appointment na DCI na DPP. Sasa nitaenda Nairobi niasilishe stakabadhi ambazo wanasema hazina ukweli.
Kwa mujibu wa stakabadhi zilizowasilishwa, mswada huo ulikuwa unamshutumu gavana Wangamati kwa matumizi mabaya ya afisi, kukiwemo kuajiri washauri 11 katika afisi yake badala ya watatu kwa mujibu wa sheria, pamoja na ununuzi wa mitungi 600 ya lita 20 kwa shilingi 10,000 kwa kila mtungi. Kutoka kaunti ya Bungoma, nikiarifia TV47, mie ni Mike Kaguongo.